Asante kwa kuchagua JamboKenya, the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Alhamisi hii ya tarehe 23 mwezi wa 9 2021. Mie ni MelodySinzore. Daily Nation gazeti linasemaje? Wamemwangazia naibu rais William Ruto. Inner Circle. Ruto picks top 20 brains for 2022. Siku nyingi huwa tunasema ndo kitchen cabinet, eh? Hii ndo kitchen cabinet hii. Baba mwenye nyumba unaamua kwamba huyu ndo mwanadada nitamuoa, manake ninajua huyu atanifaa katika maisha yangu ujanani na uzeeni. Sasa naibu rais William Ruto, ukiangalia gazeti la Daily Nation linakwambia kwamba amechagua baadhi ya watu ambao anataka kushirikiana nao kusimama naye kidete ili kuweza kufanikisha azimio lake la kuwa rais wa taifa hili mwaka ujao inshallah. Baadhi ya watu waliochagua, unaambiwa he has gone for economists, wanauchumi, political experts, wataalamu wa kisiasa, former diplomats, professors, right activists pamoja na lawyers. Yani hao sasa ndo wanasimama naye. Kuna picha zao, jipatie nakala yako ya Daily Nation uone baadhi ya vichwa ambavyo tunasema ni smart heads ambazo naibu rais William Ruto ameamua kusimama nao ama ameamua kuzitumia ili aweze kufanikisha ndoto yake. Watatusaidia kuelewa bottom up, eh? Hili tatizo la bottom up hili kidogo limetupa wengi tabu. Kwa hiyo unasema usijali, kikubwa pia ambacho anakifanya ni fine tuning ya his bottom up economic development model. Ukurasa wa 4 na wa 5, taarifa hizo zipo kikamilifu. Kuna taarifa za kuhuzunisha ambazo zilitokea kule Homa Bay. Ile mashua ile ambayo ilianguka na kuna miili ambayo imeendelea kutolewa. Katika ukurasa wa 9 hadi kufikia sasa unaambiwa kuna watu 7 ambao wamepoteza maisha yao. Miili ambayo imetolewa humo tayari ni miili ya watu 7 tayari. Inahuzunisha sana. Wakazi wa eneo hilo wanasema kilichopelekea kwenye boti yenyewe kukapsize ni kwamba ilikuwa imebeba watu wengi zaidi, na pia wengine hawana reflector jackets. Changamoto tu ambazo wanapitia Wakenya wetu eneo hilo la Homa Bay. Taarifa hizo zinahuzunisha. Nakamilisha uchambuzi wa magazeti na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 12, wala sitozizamia kwa wingi manake tayari tumeshaziangazia kwamba kama wewe ni mwalimu, kila baada ya miaka 5 utahitajika kurudi shuleni ili kuweza kusharpen makali yako ya ualimu. Itarudi uende upate refresher courses kila baada ya miaka 5. Nancy Macharia ambaye ni TSC boss ametoa, sijui niseme amri ama ushauri huo. Ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation.
Standard wanaangazia Itumbi, Dennis Itumbi wamjua? Haya, wameandika Lamada, Ruto's man to face trial. Dennis Itumbi mara nyingi ukiona kwenye mtandao ndio hushughulikia mambo mengi kwenye mtandao ya DP William Ruto. Sasa wanasema ana kesi ya kujibu, wakati mmoja aliposema kwamba kuna uwezekano ama kuna njama ya kummaliza DP William Ruto. Ni kesi ambayo atafunguliwa mashtaka mara kesi ya kujibu. Ukurasa wa 8 utasoma zaidi kwa wale wanaopendelea sana siasa za aina hii. Lakini kwenye ukurasa wa 7 kunazo taarifa ambazo zinamhusu Anne Waiguru, gavana wa Kirinyaga. Aliuliza wananchi wake, kwa sababu bado nakuja 2022 kusimama na kuwania kiti changu cha ugavana, mnataka nikuje na kiti gani? UDA, UDA, UDA. Hey guys, you're saying I come with which party? UDA, UDA. So then I'll come with UDA and make sure you vote for me. Ukurasa wa 7.
Sikuelewi mbona?
Wewe usikii? Aliwauliza nikuja kwa chama gani?
Anne Waiguru.
Wananchi wakamwambia UDA, UDA. Akamwambia, I didn't get it right. You say which party?
Wakamwambia
UDA, UDA.
Akasema it's not a problem, baby.
Then I'll come with that party and I'll say you are the people who chose the party for me.
Yeah, ameangalia yale yaliyo kwa UDA akapendezwa nayo.
Da. Toka hapo. Ukurasa wa 7 ni wananchi wamemwambia.
Unajua huwa kuna manifestos, unakuta vyama huwa vina manifesto tofauti tofauti, vyama huwa vinasimamia misingi na misimamo tofauti tofauti.
Melody.
Amependezwa na hiyo ya UDA ama haijalishi, bora wananchi wapiga kura wamemwambia aje nayo.
Melody, si nimekwambia ni wananchi walimwashout na akasema hivyo mwenye mnataka. Ikiwa mtanipitisha nikiwa UDA, I'm here to.
So ni mnipitishe, it's not about the manifestos of a party.
Ukurasa wa 7 gazeti la Standard, wananchi wa Kirinyaga, mnajua manifesto ya UDA?
That's my question.
Melody anataka kujua, ndio mumwambie mama Waiguru aijiunge na UDA.
Mnajua manifesto?
Mimi nitawauliza ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu nasikia mtanirudisha. Mnataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Wakasema UDA, UDA. Nikikuja na hiyo chama mnasema mtanirudisha 2022. Mimi nitasema sio mimi nilisema, niliuliza wananchi na vile wananchi wanasema hiyo ndio ilikuwa njia tutafuata. Nikimnukuu Anne Waiguru. Mimi mnasema, lakini upande wa pili kuna wale nao wameamua Gideon Moi for President 2022, page 6. Gideon Moi for President 2020.
22. Kwani unaniangalia?
Na ni wananchi tena wameamua, na wenye chama cha KANU wamemwambia simama, unatosha hata wewe Gidi, unatosha. You say I'm able to lead again. Yes, unatosha mzee, hatusimalize sentence.
Wacha kusema hivyo. Asa mwasema ninatosha.
Ah, huko aonge kwa delegates aongei hiyo Kiswahili.
Ninatosha kupata hiki kitu. Anaongea Kiswahili kizuri.
Kiswahili anaongeanga Kabraneta hapo saa zile naongea na wala kuuza asali.
Anaongea Kiswahili. Hebu niambie venye anaongea Kiswahili.
Eh? Habari gani asali iko pesa ngapi? Gideon, lakini siku hizi anajua Kiswahili, wacha hiyo.
Lakini una ushamba.
Ukurasa wa 6 gazeti la Standard. Viongozi wameanza kushauriana, lakini kuna mtu mmoja wanauliza what next for him? Anaitwa Joho. Ukurasa wa 14 Standard. What next for Joho after quitting the race? Aliamua atawania urais kwa ODM. Wanauliza sasa next atapewa kitu gani? Atangoja baba ashinde?